Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao amepata nafasi jana ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye account ya Diamond Platnumz kwenye Insta story, Diamond ameanza kujitahidi kumaintain maisha ya watoto wake wote. Yaani sasa hivi nadhani kile kisingizio cha kwamba anamjali mtoto fulani, hamjali mtoto fulani kitaanza kupungua, kwa sababu kila anapofanya jambo na mtoto mmoja basi huwa anajisogeza kuweza kufanya jambo hilo hilo na mtoto mwingine. Aliweza kutumia akaunti yake Mama Saidi ya mtandao wa Insta story kuweza kushare na sisi picha ambayo ilikuwa inamuonesha namna ambavyo alikuwa amezungumza na watoto wake wote wawili. Ameweza kuzungumza na mtoto wa mrembo Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, kodi ya 254. Mara baada ya kuweza kuzungumza naye akawa ame screenshot akaiweka. Baadaye akafanya pia mazungumzo na mtoto mwingine pia, mara baada ya kuweza kufanya naye mazungumzo hayo, kisha ni mtoto kwa jinsi ambavyo nimemwangalia haraka haraka, kwa sababu inaonekana alikuwa na furaha, sura imegoma kuja vizuri.
Mtoto mwingine nani? Ah,
Anaonekana kuwa ni Dairan. I mean anaitwa nani? Niran kutokea Afrika ya Kusini.
Nilan.
Ukiziangalia hizo picha haraka haraka, yes, zinakuja hizo picha mbili, au nakosea?
We, nilijua ni Dylan, nilijua ni Dylan kidogo nianze kurukaruka.
Kwamba Dairan yeye unampenda kuliko Nilan.
Simaanishi kwamba nampenda, lakini stories zimekuwa ni nyingi sana.
Kwamba
Like Diamond anajali, Diamond, familia ya Diamond wanajali sana Afrika Kusini kuliko Hamisa Mobetto, unaona eh?
kuliko. Yeah, okay.
Lakini pia Tanasha amekuwa na nafasi kubwa tena kwa nanili, nadhani ni yes kwa Diamond kutokana labda na namna ambavyo mwanaye anaonekana ni kama pacha kwa Diamond.
Kwa Diamond. Yeah, wanafanana sana mno.
Yes, wanafanana sana.
Halafu nahisi Diamond amefanana na watoto wote, lakini mtoto wa mwisho nadhani alikomba mambo yote.
Yule
Mambo kwenye jeans alikomba yote.
jamani,
Yaani wamefanana kiukweli kabisa. Wamefanana kila, nahisi kila idara, ambapo wametofautiana tu labda ni rangi kwa mbali, lakini wamefanana mno.
ndio maana nakwambiaje, tukizungumzia Naseeb tunazungumzia kitu kingine, namaanisha JR.
Ndio, NASEEB JR.
Yes, tunazungumzia kitu kingine ukilinganisha na Nilan pamoja na Dylan.
Okay. Yeah.
Ya, lakini kwenye swala la kusema mimi ya kwamba ingekuwa ni Dylan ningefurahia, ningefurahi kwa sababu tumekuwa tukiona posti nyingi nyingi sana Nilan TIFFAH, Nilan TIFFAH na nani na NASEEB JR, lakini hatuoni posti mara kwa mara ya nanili ya
Ndio. Ndio. Yeah. Kuna kale ka msemo Diamond alikasema kwenye jukwaa la tumewasha tua na Tigo ya Dar es Salaam. Nasikia mtoto wa Hamisa sio wa kwangu, eti kisa tujafanana. Kale kamsemo nadhani kamekuwa akichanganya watu wengi, na of course pia kumposti posti, nadhani mtoto pekee ambaye hapostiwi kwa spidi kubwa ni mtoto wa Hamisa Mobetto kama unavyosema.
Ndio maana nakwambia nilifikiri ni Dylan, ningefanya nini? Ningerukaruka. Lakini pia huyu ni TIFFAH pamoja na NASEEB JR.
Ni TIFFAH na NASEEB JR.
Yeah.
Ndio maana nikakwambia picha ilikuwa inachanganya kidogo. Lakini pia au viumbe hivi, najua TIFFAH amefanana na Zari ama na Diamond sana
Kinda Diamond.
kuliko Zari.
Yes.
TIFFAH amechukua rangi fulani hivi ya
Yeah. Ya mama ya bibi yake kwenye swala au ni picha
bibi yake ya rangi. No, rangi amefanana sana na Mama Dangote mno.
rangi
Mno, ya rangi zimechukuliwa kule, lakini pia sura ndo akaja akachukua kwa Zari kidogo, ila kwa Diamond ikawekwa nyongeza kidogo.
Au kwa Diamond akachukua nini? Lips.
Kwa Diamond nadhani ni mambo mengi. Angalia pua. Pua inaenda.
Na macho. Na macho.
Macho kwa mbali sana, macho kwa Zari pia ameingia. Kwa sababu Zari ana macho fulani hivi ambayo yalimfanya Diamond anase.
Ila macho ay jamani, mmemsikia huyu mkaka huku.
Yes. Na kwa upande pia wa TIFFAH naye pia ni hivyo hivyo, ana macho fulani hivi ambayo pia kama vile amechukua sehemu yote. Kwanza hiki kimekupa picha gani cha Diamond Platnumz kuanza kuposti picha za watoto wote ambao anakuwa anazungumza nao kwako?
Honestly, kuwa akibalance ya kwamba kwa kuwa wote ni watoto wake,
Ndio.
akiposti na wengine,
Yeah.
ingawa ujue anawatembelea. Swali ni kwa nini anashindwa kuposti?
Kwa sababu ni mara kadhaa tumeona kwenye akaunti ya Dylan, Diamond yuko pamoja na Hamisa, yuko pamoja na nani?
Ndio.
Na Dylan.
Ndio.
Lakini hatuoni akiziposti. Sasa unajua anaposti
Anaposti, sema tu haposti kwa sababu ile ni akaunti ya kibiashara zaidi, akaunti yake. Ndio maana kwa mfano ukiangalia hata hiyo anatumia Insta story zaidi. Unajua tayari ameshakuwa Diamond ana akili ya kibiashara sana. Kwenye upande wa kuiweka familia kwenye masuala ya biashara huwa sio sana, lakini mimi na uhakika anawatembelea, anawapigia simu na mambo mengine. Ila tu ni ngumu sana kwa baba mwenye watoto wanne, mama tofauti tofauti, kuweza kumaintain kwa kila mama kwa kiwango kile kile. Sijajua kwa sababu pia dini yetu ya Kiislamu imeturuhusu kuwa na wake zaidi ya watatu, lakini inahitajika. Ndio maana pia wamesisitiza kwamba pale inapowezekana ndio ufanye. Unajua ni ngumu sana kumaintain, eh? Ama kwa upande wako imekaa vipi? Maana umeganda baada ya kuweza kuzitazama hizo picha.
I say no comment. Lakini naweza nikasema tu imekuwa njema zaidi.
Maana bilioni imekuwa njema zaidi.
Yes. Nadhani labda ni katika ile hali ya kujaribu kuonyesha sasa watoto, jamani, hamko peke yenu, mna wadogo zenu, mna kaka zenu, mna dada zenu. Si unajua kama kuwaweka pamoja.
Yeah, sure. Mimi nimependa amechukua first born akampachika na last born. Was very good. Wame present wote.
Umejikumbuka wewe?
Yeah, mimi of course ni last born, I know. Kwa hiyo limekuwa ni jambo jema zaidi. Alafu unajua last born tunapendwa, eh?
Wapi?
Yeah, tunapendwa sana kwa sababu mama anajua kwamba hana kingine cha kujivunia zaidi ya wewe. Yaani kwa pale ndani inafikia hatua tunaambiwa kwamba sisi ndio watoto pekee tunaodeka.
Kuna kichekesho kimoja nilikiona ya kwamba yani mtu anawashangaa sana watoto wa mwisho kwa sababu hawajawahi kumuona hata mama yao akiwa mjamzito.
Ni
Lakini unajikuta vinaringaringa, yani havieleweki yani.
Hajawahi kumuona mama yao akiwa ni mjamzito. Bwana Bwana Zbiro ni huyu, nadhani sasa anatafuta matatizo kwa sababu tunaonaga hata dada zetu ambao unakuta ni dada wa kwanza, mfano kama mimi.
Mama, tunaongelea kuhusu mama hapa, tuongelee kuhusu nani.
Dada wa kwanza, dada ni mama yangu pia. Ba, nimekupa soda afu naiangalia hivyo sawa. Bwana ni hivyo bwana. So ni moja kati ya story ambazo zinabidi tuweze pia kuzisema. Kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kumposti Tiffah na kuweza pia kumposti naweza ngasema huyu ndo mtoto pekee ambaye mimi napendaga kumuita kopi yake.
Naseeb JR. Haya, hamna shida.
Kuweza kumposti kopi yake, mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho, bichwa.
Mwite hata Tom kaka kichwa. Tom.
Alafu unajua mtu ukizungumza hivi anaweza kahisi unakosea ama unamtukana, lakini ndo jina ambalo linatumika.
Unamtukanaje na wakati yes wanalitumia?
Na inaonekana pia Diamond alikuwa anatumiaga hilo jina mwanzoni, Tom Kaka Bichwa. Aliandikaga Mama Dangote, Tanasha Kamaindi, akampiga.
Hapana. Akampiga nini block?
Bwana, watu, kuna watu wana mashauzi dunia hii.
Hapana.
Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.